Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa NABIIJOSHUA, ndio jina langu. Watu wengi wanadhani nabii ni cheo kwangu. Jina langu ni moja, NABIIJOSHUA Alam Mwantiala. Historia yangu, nimezaliwa mkoa wa Mbeya, nimebatizwa kama Mpentekosti, nina zaidi ya miaka 20 kwenye wito, lakini vile vile ni kiongozi na mwanzilishi wa huduma inaitwa Haki Ministry, makao yake makuu yako Morogoro, huduma ambayo tuna matawi zaidi ya 200 mpaka sasa. Nina mambo matatu tu ambayo nataka kuyaleta mbele ya mitume na manabii na kwa umma wa Tanzania. La kwanza, Bwana Yesu alitoa maelekezo siku chache kabla hajaondoka kuhusu umoja, na matokeo ya umoja tunayaona akina Petro baada ya siku ile ya Pentecost waliinua viwete. Kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha nasimamia umoja, nahamasisha umoja, ninaimba umoja, lakini pia nakesha kuombea umoja wa mitume na manabii na kanisa la Tanzania. Nina hakika katika umoja huo tutaenda mahali, tutasimama mahali aliposimama Petro anapomfufua Dorcas. La pili, nitahakikisha umoja wetu unakuwa na faida kwa nchi ya Tanzania, hasa kipindi hiki ambacho tumepata bahati ya kuongozwa na rais ambaye ni mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Debora hakwenda peke yake. Kwa hiyo sisi tutakwenda na Debora wetu, rais wetu, kumsaidia kazi yenu. La mwisho, nitasimamia mitume na manabii kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye misingi ya wazee wetu. Kitabu cha Malaki, Biblia inasema, nitaigeuza mioyo ya watoto waelekee baba zao na baba wawaelekee watoto wetu. Tulipofanya maamuzi ya kuangalia baba zetu walitufundisha nini, baba zetu hawa hapa wamerudi, wanatuangalia na kutusimamia. Nitahakikisha tunawaenzi wazee wetu, ikiwemo Baraza la Wapentekosti kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu sisi ni matunda ya tabu yao. Asante.